Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa jira Simba, ambaye tunakuja kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo juu ya draw ambayo tayari Simba Sport Club ameshajua anakutana na Al Masry kutoka Egypt. Makwajira, habari za asubuhi.
Habari ni njema sana, mambo ni mazuri. Jana tulikuwa tupo katika vyombo vyetu vya habari tukiangalia taarifa mbalimbali, lakini taarifa kubwa kabisa jana bwana ilikuwa ni ile draw ambayo ilikuwa inafanyika pale mjini Doha. Ehe, Qatar pale. Sisi wana Simba tulikuwa peke yetu.
Peke
Peke yetu. Hatukuwa na shobo ya aina yoyote, kwa sababu timu zote kubwa jana Afrika zilikuwa zinafanyiwa draw ili wajue kwamba nani anakutana na nani, nani anakutana na nani. Kwa hiyo katika Afrika Mashariki timu kubwa inajulikana, nyinyi wenyewe Kawabe mnajua kwamba timu kubwa ni ipi, na tukaona pale Simba Sports Club tumepangiwa na wakubwa wenzetu Al Masry, sio timu ndogo kwetu, na sio timu ngeni kwetu, unaona bwana eh?
ni timu kubwa,
Lakini tunawaweza.
Na msemaji wenu alikuwepo jana. Kuna kauli yake moja alisema kuwa kipindi fulani Ali Shaban Kamwe alienda kule Morocco, akasema alikuwa hana kazi, alienda kwa ajili ya kazi maalum.
Hiyo iko wazi kwamba kuna watu wanashobokea hizi event, unaona eh? Alafu kuna watu ni lazima wawepo. Mfano afisa habari kama Ahmed Ally ni afisa habari mkubwa sana Afrika, kila nchi inamjua. Unaona bwana eh? Huu sio mwaka wa kwanza Ahmed Ally kwenda katika maswala kama yale, kila mtu anajua.
Alishazoea.
Aya, ameshazoea matukio makubwa makubwa kama yale, event kubwa kubwa kama zile. Kwa Ahmed Ally ni kitu cha kawaida. Ndio msemaji namba 1 Afrika kwa sasa.
Ndio maana asemaji la CAF sasa.
Msemaji la CAF. CAF wenyewe wanamtegemea Ahmed Ally. Ahmed Ally ndio kila kitu katika maswala ya habari Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Unaona bwana eh? Mimi cha kwanza nimshukuru sana Mungu kwa sababu maneno maneno yalikuwa mengi kabla ya hii draw. Unaona bwana eh? Kabla mashindano hayajaanza tulitabiriwa tunatoka na Ahli Tripoli. Tukawatoa, tukatabiriwa makundi hatuingii, tukaingia, tukatabiriwa makundi hatutoboi na watu wao kabisa hadi viongozi wao wamesema haifiki popote, lakini mwisho wa siku tumebaki peke yetu.
Wanasema kwa Simba hii
Unaona bwana, international. Kuna nyimbo moja hivi ya Joh Makini inaitwa Najiona Mimi.
Najiona mimi.
Najiona mimi Joh Makini, unaona? Na Simba inajiona mimi yani. Yaani kiangalia kushoto, kiangalia kulia, mbele, nyuma, juu, chini, tunajiona sisi peke yetu.
Sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati hakuna Mazembe, hakuna Vita, hakuna Yanga, hakuna nani, hakuna nani, ni Simba peke yetu. Na in obvious itakuwa hivyo, na mara zote itakuwa hivyo, miaka yote itakuwa hivyo. Kwa sababu niwakumbushe kitu kimoja. Ilikuja tuzo ya goli bora, unaona bwana eh? Tanzania, ligi ya Tanzania hapa. Unaona bwana eh? Imetokea wapi? Simba. Unaona bwana, mashabiki bora tumechukua sisi Afrika hapa. Unaona bwana eh? Kwa hiyo hizi tuzo zitakuja sana.
Kwa mlishazoea kusimama wenyewe.
Sisi wenyewe peke yetu. Simba, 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 Simba tu. Namba 1 Simba, namba 2 Simba, namba 3 Simba. Hadi 10 Simba ndani ya nchi hii. Simba wanatakiwa wajijue wenyewe ndio wakombozi wa hili taifa. Na nimuombe rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais mwadilifu, rais mwenye akili nzuri, mwenye malengo mazuri na nchi hii, katoa goli. Unaona bwana, goli la mama, katoa pesa kwenye mashindano ya kimataifa. Ile ni kwa ajili ya Simba. Unajua yeye mwenyewe mama anajua.
Kwa ajili ya Simba.
Mwenyewe mama anajua kwamba haya maswala haya naweka hii hela hii kwenye goli. Uko mbele atabakia Simba peke yake. Sasa tunawaomba serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo waliokuwa wanayafanya msimu uliopita kutangaza uzalendo, na msimu iwe vile vile, eti sio kwa sababu tu imebakia Simba peke yake basi uzalendo uwekwe pembeni.
Mlimkataa uzalendo, mliukataa nyie.
Uzalendo gani tuliokataa sisi? Uzalendo lazima uwepo. Unaona bwana, uzalendo kwa Simba lazima uwepo kwa sababu tunawakilisha nchi. Unaona, uzalendo sio eti unaacha watu wanakwenda kupokea timu pinzani wanaisaidia mambo, wakati sisi ndo tunaokoa taifa.
Alafu wamesema wanaipokea Waarabu, wenyewe ni Waarabu wanawapokea.
Hamna shida, wafanye hivyo, lakini serikali inajua ina malengo yake. Unaona bwana, hayo maswala yanatakiwa yafike mwisho. Unaona, hayana faida wala hayana afya yoyote kwenye mpira wetu.
Sio kwamba tunahitaji msaada wao hawa jamaa. Hatuhitaji msaada wa watu wowote, hasa hawa Sindano FC, sisi hatuhitaji msaada wao.
Sindano FC ndio akina nani hao?
Kuna watu wanaitwa Sindano FC. Kama sisi tungekuwa tunahitaji msaada wao tungeenda kuomba japo bomba moja au sindano moja au kichupa kimoja cha dawa. Hatuhitaji msaada wao. Watu wache kama tulivyo. Ushaona bwana, wao jinsi walivyopopoma mwaka fulani hapa mpaka wamefika fainali, tulijua mbinu walizozifanya. Unaona bwana, bila sindano wasingefika pale. Mpira sasa hivi uko wazi. TP Mazembe pamoja na Azam walivyoyaweka wazi mambo yao, wameishia walipoishia, na ndio level yao ile pale ile, na wanaendelea na masuala yao ya kupiga simu kwamba timu ipange vikosi vya 4 au vya 5 kwenye ligi yetu. Mwisho wa siku wanakwenda wanaishia hapo hapo. Mimi tu nishukuru serikali yetu, nimshukuru Mama Samia, niwashukuru viongozi wa Simba, CEO wetu Bi Zubeda, au sio bwana, msemaji wetu Ahmed Ally. Hivi vitu wanavyovifanya wasife moyo, waendelee kupigania timu, au sio bwana? Mbele matunda tutayaona.
Upande wa pili wanaita nyinyi mwaka robo, vipi safari hii?
Sisi ndio wa kwanza kufika fainali, wanajitoa tu ufahamu. Unaona bwana, Simba mwaka 93 uki count down historia ya nani ya CAF Confederation, utakuta mwaka 93 ina change tu title kwamba mashindano ni yale yale. 1974 hatukuzaliwa sisi, au sio bwana? Lakini Simba imecheza nusu fainali ligi ya mabingwa. Kila mtu anajua, wanajitoa ufahamu tu, walialikwa Ikulu pale. Kiongozi wao eti anatamka kwamba timu yao ndio ya kwanza kufika fainali kwenye nchi hii. Mama akamkataa.
Mama akamkataa.
Mama akamkataa kiongozi wao. Akamwona hana akili, ambaye bwana sikiliza, Simba ndio wa kwanza kufanya hivi vitu. Wakapata aibu pale mbele, makoko waliolishwa pale yakawachanganya, wakalopoka maneno, lakini mama akawakataa.
Walilishwa?
Walikaribishwa pale Ikulu, wakala ukoko, au sio bwana? Baada ya kumaliza kula ukoko wakapewa taarifa kwamba tunataka Faisali acheze, au sio bwana? Lakini yule kiongozi wao sijui anaitwa nani, Lisasi sijui Saidi, alitamka maneno ya ajabu ajabu kwamba eti timu yao ndio ya kwanza kucheza fainali. 1993 Simba imecheza fainali. Wana Simba tusiwe wanyonge.
Wanasema hiyo fainali wenyewe hata ukiwa kigugu hawaioni, ile yako unaiona.
Hawana kompyuta wala smartphone. Mtu mwenye kompyuta na smartphone ukigugo vitu vinakuja, au sio bwana? Historia yote inakuja. Kila kitu katika nchi hii Simba ndio wa kwanza kufanya. Afrika Mashariki na Kati Simba ndio wa kwanza kuchukua kwenye nchi hii, au sio bwana? Likaanzishwa kombe la Tusker, Simba ndio wa kwanza. Tuzo ya kiatu sijui ya goli bora, wa kwanza Simba, au sio bwana? Tuzo zingine zote wa kwanza Simba, na kombe la Afrika wa kwanza kuleta hapa Simba. Simba ndio watakuwa wa kwanza kuleta hilo kombe hapa
msimu huu.
Kama sio msimu huu basi msimu ujao. Lakini sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Ndio sheria iliyowekwa hiyo. Ndio watu wa mpira sisi Simba, sio timu zingine hizi. Au sio bwana?
Zingine?
Hizi timu zingine sio timu za mpira, ni timu za mambo mengine. Serious nakwambia. Hao wako kimpira, wako katika shughuli zingine kabisa. Ushakunaku, umbea na usharati.
Ushaku nini?
Ushakunaku, umbea na usharati.
Hizi timu zote?
Hizi timu zingine zote.
Ila wamekuwa wanalia na marefa. Simba Sport Club wewe upande wa pili wanasema mmesajili mpaka marefa.
Tena ni afadhali umeongea hicho kitu, au sio bwana? Tumeona Bellingham kapewa kadi nyekundu, au sio bwana, kwa sababu ya lugha chafu. Akucheza rafu. Wao wanafikiri kwamba kadi nyekundu ni rafu tu, kwa sababu sio watu wa mpira, hawajui. Sio lazima ucheze rafu ndio upewe kadi nyekundu. Kwenye mpira kuna mambo mengi, mpira una maadili yake. Ukikosea maadili unakula umeme na unafungiwa moja kwa moja, au sio bwana? Kwa sababu wanaona wao maadili wanayapindisha na bado wanaendelea kuwepo, wanafikiri kila sehemu itakuwa hivyo. Yule mchezaji alikosea maadili ya kimpira. Huwezi kumshambulia mtu wakati mpira haupo pale, unampiga makofi mtu.
Alimpiga makofi.
Kampiga makofi forward wetu kumtoa mchezoni, na yule ndio mchezaji ambaye alimchezea rafu mbaya Moses Phiri, kaharibu mpira wa Moses Phiri hapa. Sisi tunajua yote, alipewa 300,000 ile amchezee rafu mbaya Moses Phiri, wakafanikiwa.
300,000 ilitoka wapi ile?
300,000 imetoka SMG.
SMG.
Kampuni SMG ndio imetoa shilingi 300,000.
Hiyo kampuni mpya.
Hiyo kampuni ipo hapa muda mrefu kwenye mpira. SMG inaitwa. Kila kitu sisi tunajua. Wanaonga wachezaji wa timu pinzani wa wacheze rafu wachezaji wa Simba. Unaona, sisi tunajua kila kitu kipo wazi.
Hawataki Simba afanye vizuri kimataifa.
Ndio maana yake. Lakini sasa msimu huu kuna mtu anaitwa Azim Dewji, kuna mtu anaitwa Crescentius Magori, kuna mtu anaitwa Mohamed Dewji. Au sio bwana? Baba wa mpira Tanzania. Baba wa mpira Tanzania ndio ambaye anauvusha mpira wa Tanzania kwenda international. Juzi mimi nimemsifia mtani wangu Jemedari Saidi hapa, au sio bwana? Mtu wa peponi anatembea akiwa duniani lakini yuko peponi. Kama mpira ungekuwa dini, basi Jemedari Saidi ni peponi. Nimesema hivyo na narudia tena.
Kwa kile anachokifanya.
Jemedari Saidi, Ahmed Ali, Mohamed Dewji, viongozi wa Simba wote peponi.
Wametulia.
Wametulia kwa sababu ni watu wa mpira. Mpira endapo ungekuwa dini, lakini unielewe vizuri, kama mpira ungekuwa dini, basi hawa ni watu wa peponi, wanautendea haki mpira na wanaupigania mpira. Bila Simba hii nchi mpira unakufa. Bila kuwepo Simba hii nchi mpira unakufa.
Wenyewe wanasema wameipandisha, wamejitahidi kuipandisha ligi yetu mpaka nafasi ya 4.
Halo, nafasi ya 4, nafasi ya 4 ipi sasa? Katika ligi gani? Katika bara gani? Sisi hatuko nafasi ya 4 bwana, ligi iko nafasi ya 6 hii. Na iko nafasi ya 6 kwa sababu ya Simba. Kila mtu analijua hilo, dunia nzima inajua. Patrick Aussems wakati anakuja katika yo Singida Black Stars au nani zao, au sio bwana, alihojiwa pale airport. Huko Ulaya wanasemaje? Akamwambia si huko tunasikia Simba tu.
Wanajua Simba.
Sio mnafiki, mzungu yule, si huko tunasikia Simba tu, kasema wazi. Mimi na rafiki yangu anaishi Marekani hapo mjini New York hapo. Alikwenda night club fulani, kaenda kule kasema mimi ni Mtanzania. Wakati anaingia pale, wanaingia kwa kadi maalum. Aliposema tu Tanzania, wale walinzi wa night club wakaulizia Simba. Marekani New York hiyo mwanangu.
Ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba huo kila mtu anajua. Hawa wajinga wakienda huko hakuna mtu anayewajua kwa sababu hawa sio watu wa mpira.
Ndio maana hata pre-season zao hawaendi mbali, ni humu humu tu.
Sasa ni watu wa mpira sasa. Sio watu wa mpira, kila maji yanajichuja na mafuta mzee. Mwenyewe unaona. Unaona mafuta yako pembeni, maji yako pembeni mzee. Ghafla tu binvu, au sio bwana? Masindano sindano watu walivyoyashtukia, kila kitu kiko hivi bila sindano, bila kuhonga. Kwanza mimi nina clip kwenye simu yangu najua. Mheshimiwa Kikwete aliwaambia wazi, nyinyi kule hakuna mtu wa kuongea naye. Na ndio maana kule mkienda mara moja mnarudi. Hapa mnaongea na mabeki, mnaongea na magolikipa. Au sio bwana? Mnawafunga kwa sababu hiyo.
Ndio maana na struggle.
Ndio maana wana struggle, au sio bwana? Lakini mkienda mbele nyinyi, alo, yule mzee sio mnafiki unajua. Yule mzee kanyooka. Yule mzee peponi mimi nakwambia, kwa sababu kanyooka. Kawachana nyinyi kama yani huko hamna mtu wa kuongea naye. Kwa sababu gani? Wametafuta goli moja tu dhidi ya MC Alger. Wamekosa goli moja tu. Alafu watu wanakuja wanamfunga sita nani? Nani sijui huyu hii timu gani? Ken Gold wanakuja wanaipiga sita. Goli moja pale wamefeli. Mimi nikupe siri moja ndugu yangu. Leo iweke akilini hii siri ninayokuambia.
Nipe.
Bila kuhonga marefa, bila kutumia sindano, hawa jamaa hawavuki hawaingii makundi msimu ujao.
Wanaongoza ligi lakini.
Ligi gani? Simba kacheza? Simba kacheza?
Anazidiwa point nani bench.
Si kuna pointi 2 afu Simba na mechi moja mkononi. Nilikwambia juzi tutaongoza ligi mpaka mwisho. Alafu kombe wachukue wao. Hatuna shida nao. Sisi ligi tunafanya mazoezi tu.
Hii ndio maana ubaya ubwela.
Ubaya umebwela kweli yani. Alafu tena umenikumbusha. Ahmed Ally asibadilishe slogan. Tunakwenda na ubaya ubwela mwanzo mwisho. Mwakani tena ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Asibadilishe slogan. Slogan ni hii hii.
Inaumiza.
Hii slogan ndio inawapiga hii yani. Wanapigwa na hii slogan. Yaani na ubaya umebwela na mwakani unabwela tena mwanangu. Msimu ujao ubaya unabwela tena.
Watu wakasema ubaya ubwela penalty hat-trick.
Sasa si matuta kwa sababu zile zipo kwenye sheria bwana, au sio bwana? Mtu anacheza rafu. Mtu anamvuta mtu ndani ya penalty box, refa afanyeje? Kayoko kafundishwa namna ya kuchezesha mpira pale. Mpira unachezeshwa hivi. Hata Ulaya inakuwa vile utasikia eti kwa kuwa katoa penalty moja hii ya pili asitoe. Yule jana yule juzi ilikuwa ile refa angetoa hata penalty 100.
Spidi ya Simba.
Kutokana na spidi wachezaji wananyumbulika ndani ya penalty box, hawaogopi box la mpinzani. Wananyumbulika, wanacheza mpira wanavyotaka. Sio hii mitimu yao ya wachezaji wa kugonga gonga, wagonga mawe.
Wagonga mawe.
Wamewasifia sana kwamba eti ni wachezaji bora. Tumeona vimetangazwa vikosi bora viwili kwa upande wa Champions League na Confederation. Hakuna mchezaji wao hata mmoja, hatujamuona Mzize, hatujamuona Aziza, hatujamuona yoyote.
Hao wachezaji mimi siwajui hao majina.
Wana mchezaji anaitwa Mzize. Unaona bwana?
Na mwingine
afungi mpaka timu ipigiwe simu, wao aweka kikosi cha 4 ndo anafunga.
Okay, shukrani.
Alafu anamfananisha na Ateba. Ateba ndo kwanza na wiki mbili hapa tangu amekuja kwenye hii nchi.
Hapo ana goli?
Ana goli kibao Ateba. Mimi naomba Ahmed Ally, namuomba sana Ahmed Ally. Najua una kipaji cha kutafuta slogan. Wewe ndio bingwa wa slogan katika hii nchi. Ila tung'ang'ane na ubaya ubwela.
Siwachie.
Tusiwachie ubaya ubwela. Ubaya ubwele kweli. Na mwingine ninayemuomba ni Jemedari Saidi, mtani wangu. Mimi Mgindo. Mimi Mgindo kutoka Liwale pale, huyu ni mtani wangu Jemedari Saidi. Makonde wa kwanza mstaarabu duniani, hajawahi kutokea Makonde kama huyu.
Huyo kwanza hali panya wanaleta maneno anakula panya sio anakula nini? Hali panya Makonde huyo hela anayo. Kacheza mpira kwenye nchi na anafanya kazi kwenye kampuni kubwa Crown pale.
Na ni CEO pia.
Na ni CEO wa klabu ya kijeshi. Ale panya yule. Yule anakula.
Basha anazikataa.
Ndio maana Basha hataki, angekuwa mtu wa kula panya asingekula, asingekataa Basha yule. Kama kuna mchambuzi ambaye anasumbuliwa na watu ni Jemedari Saidi.
Anasumbuliwa kiaje? Tupe kodi.
Amenyooka Makonde. Amenyooka Makonde, sio mnafiki. Makonde yule. Wa Makonde wote wajinga, lakini Makonde yule peke yake ndio educated.
Wa Makonde wote?
Wote mimi si watani zangu, mimi nawajua wajinga tu hawa. Mimi Mgindo, Mnyangindo waliwale mpiga miti hapo. Kijiji chetu kinaitwa mpiga miti Liwale. Mwenyewe anajua nani bwana Jemedari. Simjui hanijui, lakini kiukweli Makonde yule kanyooka. Yule Makonde amenyooka vibaya mno. Mimi sijawahi kuona Makonde kama yule.
Neno la mwisho kwa wana Simba.
Wana Simba tutulie. Neno langu mimi ni kwamba tutulie, tumuombe Mungu. Huyu Mwarabu anakuja, tutacheza naye kistaarabu, tutacheza naye mpira na tutamuondoa, tunakwenda nusu. Huu mwaka wetu. Tutulie kabisa huu mwaka. Wewe fikiria mtu mzima kama Azim Dewji karudi Simba, au sio bwana? Yuko bega kwa bega na Simba. Wana Simba tunataka nini? Tajiri kama yule pale kwa bega kwa bega na timu, anapanda basi moja na timu, anapanda ndege moja na timu. Umeona wapi tajiri kama yule? Hawa sasa hivi washaanza kuchachawa wapinzani wetu. Kwamba Simba sasa hivi imekamilika. Wanafiki wote wamewekwa pembeni kwanza. Kaeni pembeni pale, tuwaonyeshe mpira unachezwa vipi. Ndio anachokifanya Azim Dewji pamoja na Mohamed Dewji pamoja na Crescent Magoli, kwamba wakaeni pembeni watoto wadogo sasa tuwaonyeshe njia za mpira. Na kweli usajili wa kwanza tu hapa miezi 6 tu. Watu watapika mikojo.
Watu wanatapika mikojo.
Watu wanatapika mikojo mwanangu.
Wapi huko?
Si hawa watu wanania hapa. Kusiko hota mti wala mmea wowote hapa. Manyoka nyoka wanatapika mikojo mwanangu.
Okay, shukrani.
Poa sana mwanangu. Yeah.